Noma poa.
Halo. Kwani mimi si nilikwambia naenda zangu Kinondoni kusuka.
Oh.
Ah, bwana utakuja.
Hivyo hivyo. Wewe pasta sio sikiza nige simu. Nige simu kimya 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 kimya. Faster kimya. Sikiza. Nige pochi. Nige pochi. Oh, faster si bora kama hivyo, sio bora kwa vifo aje
Bana fresh.
Hamna noma poa.
Poa.
Kimya kimya hivyo hivyo sawa, sikiliza sasa kwa makini. Kama uko chini usikiliza sasa sikiza. Au sio? Sikiliza, mimi sio basha yako, sio mama yako, sio kaka yako, sio dada yako, sawa? Unapotoka hapo sio nyuma, sawa? Unapopotea faster moja. Wewe watabaziga tingalingalete. Oh, halo shafika si nini wewe nani wewe ngedele nini?
Hey. Rudi nyuma. Rudi nyuma mita 1.
Halo afande. Kuna maiti hapa imeonekana maeneo ya Makapini hapa. Ipo Mwangabii hapa. Ipo Makapini hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wa gari hapa ili tuweze kubeba. Ya.
Anko hapo huwezi kuniongopea. Na bila shaka hiyo ni safari. Na unataka kuondoka, unaniacha peke yangu wakati unajua kabisa mimi nishakuzoea.
Usio unakariri maisha. Yaani isitokee katika moment zako za maisha unakuwa unakariri maisha. Sawa? Lakini nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi ni kweli nasafiri. Lakini siendi safari ya kwenda kukaa milele. Naenda alafu kisha nitarudi. Sawa? Siwezi kukuacha mwenyewe peke yako katika hii mitaa. Sawa? Nataka nikutengeneze uwe na maarifa mazuri, ndio maana kila siku nakupaga ushauri mzuri uweze kuelewa nini unafanya katika maisha. Maisha yanahitaji nini?
Oh, unaniahidi hautokawia kurudi.
Sawa? Ya, sitokawia kurudi. Kwa nini nikawia kurudi? Wakati mdogo wangu mpendwa upo huku nikuache. Kwa nini nikuache peke yako? Kwa hiyo usijali. Sawa? Alafu nimekushauri kitu kimoja, sawa? Unatakiwa kuwa makini sana kwenye maisha yako. Sio, umenielewa? Sawa? Na leo nataka nikupatie zawadi moja nzuri sana.
Zawadi gani?
Patie zawadi nzuri sana kwa sababu Simfahamu, ila kwa jinsi anavyoonekana sio mtu mzuri. Achana naye. Hii ndio zawadi ambayo nataka nikupatie. Unaonaje zawadi?
Nzuri sana.
Utafurahi? Basi sawa, itie kwenye begi. Yeah. Kama nilivyokuambia, kuwa makini. Kuwa makini. Na nitakapo nitarudi nitakuletea pia zawadi, sawa?
Aya, chuzi vipi?
Fresh nakuwa.
Shega, sheria ongo.
Baridi.
Sikia, chezesha basi mazingira.
Fresh.
Ah, sema tangazo la vifo. Jiongeze basi mwenyewe mtu mzima, wewe leo bwana. Ah, sina kitu. Ah, kimwana tu.
Ngonjera, si ndio?
Ah, sio ngonjera tupo shule ya msingi wala sekondari, wewe chezesha tu kimwana. Ah, sina kitu, ongea kama mwana mwanangu bwana hivyo. Ah, sema tangazo la vifo haya.
Walete mzigo babu. Kiongozi unamuelewa?
Malizana naye.
Oya, sikia mwanangu.
Oh, nakusikiliza.
Poa, jikatae basi.
Ah, koma nipinga ongo.
Jikatae babu.
Amani sasa.
Poa.
Ah, nasema kwanza fresh. Ya fresh.
Mzigo wapo.
Mbona umechelewa?
Wala unazingatia mimi kuchelewa au mzigo kufika.
Sasa hivi umekuwa eh?
Sasa mimi sitakwambia mzigo si huo, unauliza mambo ya kuchelewa.
Kitu nilichogundua, hawa wauaji hawakutaka kitu chochote. Kila kitu kipo, viungo vyote viko sawa, isipokuwa ndani kwenye utumbo kuna mkandamizo, pamevilia damu. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kilifanyika hapo,
Hivyo nadhani ni kitu gani kitakuwa?
siwezi kujua.
Lakini kitu kitakuwa na uzito gani?
Almost kama nusu kilo hivi,
Au itakuwa ni fedha?
sidhani, lakini nitawapatia ripoti ofisini, muifanyie kazi, nitawakuta ofisini.
Oya, mzigo. Sasa hivi sina masiara kabisa. Sitaki utoto kabisa. Sisi tunaelewana vizuri. Mwanzo mmenitia hasara mjue. Tunaelewana? Mwanzo mmenitia hasara. Sitaki masiara. Isipotee hata gramu moja. Tutauana humu. Mimi nishariki maisha yangu kwa ajili ya hii kazi ujue.
Nimekuelewa kiongozi, na kitaharibika kitu.
Sawa.
Jembe lako lipo.
Kazi tumeelewana, tuko pamoja. Sasa mimi nimekaa kwenye kikao na marapisi wa mkoa mzima huu. Mzigo umepotea hapo hujakamatwa na polisi yoyote yule. Mlinichanganya mjue. Mimi uko napata lawama.
Hamna noma kiongozi, na kuahidi ushindi yani.
Sawa.
Hakitaharibika kitu tena.
Sawa, tutauana. Tutauana. Umeeleweka eh?
Uelewa?
Bwana kwaje?
Kama
Ah, wewe ndo James eh?
yeah.
Basi. Oh, dereva. Sorry, hebu simamisha gari. Simamisha gari.
Shida nini mzee?
Ah, kuna cheni nimesahau mzee. Alafu cheni muhimu sana. Kwa hiyo naomba turudi. Alafu cheni muhimu sana, muhimu sana.
Kwa cheni
Kwa hiyo naomba ya, naomba turudi.
tu tugeuze gari mzee.
Simamishe gari.
Kwa cheni tu mwanangu ndo tusimamishe gari.
Ya, simamishe gari alafu turudi. Haraka sana. Yaani very important, naomba turudi.
Kwa tugeuze kwa ajili ya cheni.
Ya. Alafu sijui nimesahau vipi. Naomba tufanye haraka sana.
Hamna noma poa.
Halo. Kwani mimi si nilikwambia naenda zangu Kinondoni kusuka.
Oh.
Ah, bwana utakuja.
Hivyo hivyo. Wewe pasta sio sikiza ninge simu. Ninge simu kimya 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 kimya. Faster kimya. Sikiza. Ninge pochi. Ninge pochi. Oh, faster si bora kama hivyo, sio bora kwa vifo aje sikiza.
Eh, bana fresh.
Hamna noma poa.
Poa.
Kimya kimya hivyo hivyo sawa, sikiliza sasa kwa makini. Kama uko shule usikiliza sasa sikiza. Au sio? Sikiliza, mimi sio basha yako, sio mama yako, sio kaka yako, sio dada yako, sawa? Unapotoka hapo sio cha nyuma, sawa? Unapopotee faster moja. Wewe tabaziga tingalingalete. Oh, halo shafika si nini wewe nani wewe ngedele nini?
Yaani wewe umeenda kujiunga
Kiuni, umeona sasa wamekuja hapa wanakutafuta wewe au umefanyaje?
Nimekutana na kibaka.
Angalia angalia nidondoshe mikuto yangu miwili hapo ndo nitoke.
Sawa. Bila shaka naamini ndio maana ya kwanza kufahamiana, si ndio?
Unielewi? Unielewi?
Mawasiliano yake unayo au? Maana mimi nataka mambo kwa ushahidi, nataka nimuone, nithaminishe anafaa au hafai.